Mtandaoni mambo yanazidi kuwa mengi, na moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa right now mtandaoni ni kumuhusu mtangazaji wa Wasafi kupitia kipindi cha Refresh AALIYAH. Wambea wanasema kwamba ni kwa wiki mbili sasa aonekane kwenye kipindi, na ukipitia kwenye baadhi ya peji za wadaku mtandaoni wanasema kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya asionekane bibie ni mjamzito na muhusika wa swala hilo ni bosi wake. Sasa nimeona isiwe kesi, ni mtafute producer wa kipindi hicho cha Refresh atueleze pengine sababu hasa ambazo zinafanya bibie huyu asionekane kwenye kipindi kwa muda huo, kwa sababu pengine baadhi ya watu mtandaoni wanaamini kwa asilimia kubwa inawezekana ishu hii ikawa ni kweli, labda ni mjamzito ndio maana ameamua kuwa pembeni kwenye kipindi. So muda huu nazungumza na producer wa kipindi hiki atuambie pengine kwa muda huu yuko wapi na kwa nini aonekane kwenye kipindi. Okay, niko na producer wa kipindi cha Refresh pale Wasafi, CB Sniper, na atatuambia katika hili limekaaje kwa upande wake. Mzee, mambo vipi?
Oi, kama kaa inakuwaje?
Mambo yanaenda?
Ah, namshukuru Mungu, sijui.
Pole na kazi na majukumu ya hapa na pale,
Kila kitu kinaenda fresh bwana, tunajua tunapambana mbili.
au sio? Sawa, kama producer wa Refresh naamini umekuwa karibu na timu yako, watu wako wanafanya kazi, watangazaji na wengine ambao mpo katika cabinet ya show. Sasa mambo yamekuwa ni mengi mtandaoni yanaendelea, na moja kati ya kitu ambacho watu wanakuwa wanajiuliza sasa hivi mtandaoni kwamba ni kwa wiki kama mbili AALIYAH haonekani kwenye kipindi, na sababu kubwa wengine wanasema kwamba pengine bibie ni mjamzito. Hiyo ni sababu ambayo imepelekea yeye kuwa pembeni, na wanasema kwa asilimia kadhaa bosi anahusika katika hilo. So kama producer, labda ungetueleza kwa nini pengine AALIYAH kwenye kipindi haonekani, kwa sababu wewe unahusika katika hilo.
AALIYAH haonekani kweli kwenye hizi wiki mbili kwenye Refresh, na hii ni kutokana na tunajiandaa kwa ajili ya kuja na msimu mpya wa Refresh. Kwa wafuatiliaji wazuri wa Refresh wanajua kila mwisho wa mwaka, kila mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwaka mwezi wa pili huwa tunaanza msimu mpya, tunakuja na seti mpya, umeona muonekano mzima, muonekano mpya kwa kila kitu, unanielewa? Kwa hiyo hali ya kutokuonekana ni kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, na tumepisha pia utengenezaji wa seti mpya, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi anatia sauti, haonekani lakini anasikika. Na wiki hii iliyoisha, siku mbili ambazo hajasikika ni kwa sababu alipata dharura kidogo ya kuwa na mafua. Tunajua tena watia sauti na mafua itakuwa ni kero kwa wasikilizaji au watazamaji pia. Kwa hiyo ndio maana akasaidiwa na Kaliso. Umeona? Kwa hiyo haonekani kwa sababu hiyo, ni watoe shaka wa mashabiki zake.
Okay, zinasemekana kama nilivyokuambia, watu wanadhani pengine inawezekana kawa ni jambo la ujauzito ndio maana amekaa pembeni. So mkiwa mnaandaa kipindi anakuwepo, si ndio?
Anakuwepo hadi anapotia sauti, mimi lazima niwe naye kwa sababu tuna story na andaa fresh, lazima niwe naye, ya. Tunakuwepo wote, ya. Anakuwepo.
Na okay. Na wewe unamfahamu pengine mtu akiwa na hali ya ujauzito, kuna baadhi ya vitu vinaonekana.
Ya, ana
So mnapokuwa labda katika mazingira ya kazi pamoja, hizo signs za kuwa ni mjamzito unaziona kwake?
Hiyo sijui, hapana, mimi naona iko fresh tu, yani sijaona sign yote, naona iko fresh, sijui. Lakini pia kama ujauzito hujifichi bwana. Haujifichaje? Kwa watu kama watajua lazima kitaonekana, jifichaje, lakini itaonekana. Lakini kwangu mimi sijaona hicho kitu.
Okay. Kwa hiyo
Sijaona. Na pia
Ehe, nakusikia.
niwatoe shaka wengine ambao pia walizani kama amefungiwa labda au Refresh. Hapana, kitu kipo chini ya uangalizi wa mamlaka mawasiliano, kama vile alivyotoa ya hali hajafungiwa, anatangaza kama kawaida, sema iko chini ya uangalizi pamoja na kipindi chake Refresh chini ya uangalizi
Yeah, okay. Yeah. Uangalizi kwa namna gani pengine?
pamoja na kipindi chake.
Yaani imekaaje hiyo?
Mimi ninavyoelewa uangalizi wao wenyewe wanajua zaidi, lakini uangalizi maana yake kama labda unajua uangalizi miezi mitatu miezi sita, wanakufuatilia kwa mwenendo wako wa kipindi chako kinavyoenda, na wewe pia jinsi unavyokiendesha wanafuatilia zaidi, yani wapo na wewe wanafuatilia kila kitu kinachoendelea, ndio ninavyoelewa mimi.
Okay. So imekuwa ni kawaida pengine kila ikikaribia msimu mpya anakuwa haonekani, au ni kwa kipindi cha safari hii?
Sio kawaida au sio ni mara nyingi. Inategemea, unajua, kwa sababu labda ile sehemu ambayo sisi tunaitengenezea seti sasa ndio ipo katika marekebisho. Kwa hiyo hatuwezi tena, kwa sababu mtu mmoja tumebadilisha seti kama mara mbili tatu. Kwa hiyo tukaamua tufanye sauti kwa ajili ya kuandaa seti ya sehemu ambayo tunatengenezea. Umeona? Kutengeneza seti mpya, ndio maana pia haonekani. Kwa sababu ngoja tutie sauti kwa kipindi hiki kichache, wakati tunajiandaa na msimu mpya kuja na muonekano mpya.
Okay. So pengine kwa ambao bado wanajiuliza kwa nini haonekani, wakidhani kwa sababu hizo, itamchukua muda gani yeye kutokuonekana mpaka mambo haya yakae sawa?
Yeah. Hivi karibuni tutaonekana, hivi karibuni ataonekana, wala sio na shaka, hivi karibuni ataonekana kama kawaida. Umeona, tukikamilisha tu seti, mipango tukamilisha kila kitu, ataanza kuonekana hivi karibuni, wala watu wasio na shaka. Hivi safari itachukua muda mrefu.
Aha.
Hivi karibuni ataonekana kama kawaida ya.
Hivi oh.
Hamna tatizo lolote yani. Ya.
Okay, nafikiri watu watakuwa wameelewa kwa sababu nadhani pia umeona wewe mtandaoni kwenye baadhi ya peji za wadaku huko mtandaoni wakisema sababu ya kutokuonekana ni ujauzito. Maana nikasema nikutafute kama producer, pengine utuambie kwa nini mtangazaji wako pengine haonekani kwa kipindi hiki cha wiki mbili.
Ndo kama hivyo ndugu yangu. Au mambo mengine mimi sielewi ni vipi yametokea wapi, sinajua mtandaoni. Hali ya mtangazaji mkubwa, kwa hiyo hizo stories zinakuwepo. Ya, na sisi pia kama Refresh, sababu kipindi chetu pia kinahusiana na masuala ya udaku na mambo mengine, tutamtuma ripota wetu Bi Santana alifanyia uchunguzi vifaa.
Au sio? Inaweza ikawa kweli au sio?
Haya, hatuna uhakika, lakini pia tutafanya uchunguzi, si story pia tunataka tutafanya uchunguzi sasa tujue nini kinachoendelea. Tutamtuma Bi Santana naye pia ingie mtaani na yeye atafute ukweli nini kinaendelea kuhusiana na hii story ambayo inaendelea. Umeona, sisi pia tutachunguza, sababu sisi wenyewe hatujui, hatuna uhakika nacho kinachoendelea. Kwa hiyo na sisi pia tunaendelea kutafuta tujue story iko vipi.
Lakini pia mnaisikia sikia?
Tukijua na sisi tutakuja nayo. Waendelee kuwa kwenye Refresh.
Lakini pia nyinyi kama watu wa karibu pengine mnaisikia sikia hiyo habari.
Hapana, mimi kwangu mimi ndio nimeisikia leo. Yaani nimeona hizi comment ambazo kuna watu wamenitaji baadhi ya kwenye hiyo page ambayo imeandikwa story. Kuna watu wamenitaji wewe vipi hivi na hivi. Kwa baadhi ya watu ambao wananijua wamenitaji na message nyingi nimepokea na mimi sijui chochote kuhusiana na hiki. Yaani mwenyewe nimeshangaa, ndio nimeiona leo.
Watu wameongezea pale muhusika ni bosi wake Diamond.
Hapana. Sijui, lakini sijui nini kinachoendelea, lakini ukweli ni huo kwamba tupo kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu mpya.
Okay.
Au masuala ya kwaonekani kwa sababu labda tukafungia sio ujauzito, kwa sisi ni uongo. Lakini kama timu ya Refresh tunajua sisi kwa AALIYAH Mohamed haonekani kwa sababu ya kujiandaa na msimu mpya, tunajiandaa tunatengeneza seti mpya na vitu vingine, kila kitu kipya. Ndio ilikuwa tumepisha huo muda kwanza kidogo tuandae vizuri na tutengeneze hivyo vitu kupisha.
Basi poa bwana CB, nashukuru kwa muda wako.
Poa, nashukuru sana mzee wangu.
Okay. So ulikuwa naongea na producer wa show ya Refresh, CB Sniper, atueleze pengine kwa nini AALIYAH haonekani kwa kipindi hichi, kwa sababu watu walisema pengine inawezekana ni mjamzito ndio maana ameamua kuto kuonekana. So maswali ya watu wengi ameyajibu producer wa kipindi. Niambie wewe una mtazamo gani katika hili, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia Essence kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.